Ambapo tunaanzia kule Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema ataimarisha vikosi vya jeshi na kulipa kipaumbele suala la uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ambalo Kremlin inalitaja kama operesheni majeshi. Akizungumza baada ya uchaguzi wa rais ambao ulimpa zaidi ya asilimia 80 ya kura, Putin amesema matokeo hayo yameonyesha imani ya watu katika njia ya sasa ya Urusi. Shuaib Ibrahim na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi habari kwa njia ya simu, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema matokeo hayo yanaonyesha dhahiri jinsi raia wa Urusi wanavyomuunga mkono Rais Putin pamoja na sera zake.
Ну, действительно, уникальный совершенно результат для действующего президента Путина,
Ni ushindi kamili kwa mgombea wetu na bila shaka ushahidi wa kutosha wa kuungwa mkono wa raia kwa rais wao pamoja na kuridhika na mwelekeo katika sera zake.
уровень поддержки населения его пути.
Hata hivyo, aliyewahi hudumu kama waziri mkuu wa Urusi kwa miaka 4 chini ya utawala wa Rais Putin, Mikhail Kasyanov, ambaye kwa sasa anaongoza chama cha upinzani kutokea nchini Latvia, ameiambia BBC kwamba uchaguzi huo ulikuwa wenye udanganyifu na uliandaliwa kwa kutimiza maslahi ya Bwana Putin.
That is, of course, not an election at all. I would call it special electoral operation, which goes as Mr.
Bila shaka huo sio uchaguzi kabisa. Ninaweza kuuita kama zoezi maalum la tume ya uchaguzi lililoendeshwa katika njia ya Putin alivyopanga.
Putin planned. In fact, he wanted to have a demonstration of consolidation of people, and he wanted to demonstrate that the majority of Russians support the criminal war against Ukraine.
Alitaka kuonyesha kwamba idadi kubwa ya raia wa Urusi wanamuunga mkono na vita vyake vya kihalifu nchini Ukraine.
Kasyanov ameongeza kwamba baada ya ushindi huo huenda Putin akatimiza ndoto yake ya kuondoka vita nchini Ukraine kama mshindi. Katika mahojiano na BBC, Alexandra Matsiva wa shirika la haki za kibinadamu la Center for Civil Liberties nchini Ukraine amesema ushindi wa Putin katika uchaguzi huo unaashiria hali mbaya zaidi kwa vita nchini Ukraine.
It's because a very suitable moment for Putin to attack Ukraine again.
Ni ishara mbaya kwa sababu ni wakati mwafaka kwa Putin kuishambulia tena Ukraine.
Our international partners promised us to be with us as long as it takes. But it's not secret that military support to Ukraine in the United States is blocked, and other partners can't help us with artillery shells and aviation.
Washirika wetu wa kimataifa walituahidi kwamba watakuwa nasi muda wowote ule, lakini sio siri kwamba msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoka Marekani umezuiliwa na washirika wengine hawawezi kutusaidia kwa kutupea silaha nzito nzito na ndege za kivita.
And now we are lack of weapons at the current moment. It's a brilliant time to attack and to occupy more, more territories.
Na sasa tumeachwa bila silaha kwa wakati huu.
It's a genocidal war for us.
Ni wakati mzuri ambao Putin anaweza kutumia kutushambulia na kutwaa maeneo mengine.
It's a war about our existence. We have no other and to occupy more, more territories.
Katika mkutano na waandishi habari, msemaji wa wizara ya masuala ya kigeni ya China amempongeza Rais Putin na kueleza kwamba Beijing inanuia kuendelea na uhusiano kati yake na utawala mjini Moscow.
中方对此表示祝贺。中俄互 为最大邻 国和 新时代全面 战 略协作 伙伴。
China inatuma pongezi kwa Putin juu ya hili. China na Urusi ni majirani wakubwa kwa kila mmoja na wenye ushirikiano wa kimkakati katika nyakati hizi mpya.
我 们深信，在习近平主 席和普 京总统的战略引领下，中俄 关系将持 续向前发展。
Tunaamini kwamba chini ya utawala wa Rais Xi Jinping na Rais Putin, uhusiano baina ya China na Urusi utazidi kukua katika siku za usoni.
中俄关系将持续向前发展。
Lakini Umoja wa Ulaya umekanusha uchaguzi wa rais nchini Urusi ambao matokeo rasmi yamempa ushindi mkubwa Rais Putin. Umoja huo umedai uchaguzi huo umefanyika wakati ambapo uhuru wa kisiasa nchini Urusi unazidi kudorora huku kukiwa na ongezeko la ukandamizwaji wa upinzani. Hata hivyo, matokeo ya kura hiyo yamepokelewa kwa chanya na wandani wa Urusi kama Iran, Korea Kaskazini, Belarus pamoja na China. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
As you said, the only secure future lies in two states, peaceful and sovereign, side by side.
Ya vurugu, kama ulivyosema, mustakabali pekee uliosalama uko katika majimbo mawili. Ireland iko tayari kutambua taifa la Palestina lenye washirika wenye nia moja pale ambapo amani ndio kitu muhimu zaidi.
And Ireland stands ready to recognise a Palestinian state with like-minded partners when it's most helpful for peace.
Jeshi la Israel linasema kuwa limeanzisha kile ilichokitaja kuwa operesheni sahihi inayolenga sehemu za hospitali ya Al-Shifa katika mji wa Gaza. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel, Admirali Rial Daniel Hagari, ametoa tangazo hilo katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii.
The IDF is conducting a high-precision operation in limited areas of Shifa Hospital, following concrete intelligence that demanded immediate action.
IDF inaendesha operesheni ya usahihi wa hali ya juu katika maeneo machache ya hospitali ya Shifa kufuatia taarifa za kiintelijensia zilizotaka hatua za haraka zichukuliwe.
We know that senior Hamas terrorists have regrouped inside the Shifa Hospital and are using it to command attacks against Israel.
Tunajua magaidi wakuu wa Hamas wamejikusanya tena ndani ya hospitali ya Shifa na wanaitumia kuamrisha na kutekeleza mashambulizi dhidi ya Israel.
Our targeted mission isn't just an operational necessity.
Vita vyetu ni dhidi ya Hamas, sio dhidi ya watu wa Gaza.
Madhara kwa raia ambao Hamas inawatumia kujificha.
It's a global imperative. Our forces have undergone specified training to prepare them for the sensitive environment and complex scenarios while ensuring that the hospital continues its important functions.
Ndio maana tutafanya operesheni hii kwa tahadhari na uangalifu, huku tukihakikisha kwamba hospitali inaendelea na kazi zake muhimu.
Picha ambazo hazijathibitishwa zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha milipuko mingi. Vikosi vya Israel vilivamia hospitali hiyo mapema katika mzozo huo, lakini Admirali Hagari amesema tahadhari inachukuliwa ili kuwalinda wagonjwa.
We have Arabic speakers on the ground so that we can communicate to the patients in the hospital in their own language and IDF doctors to assist those in need.
Tuna wazungumzaji wa Kiarabu ambao watatusaidia kuwasiliana na wagonjwa hospitalini kwa lugha yao na madaktari wa IDF kuwasaidia wale wanaohitaji msaada.
We will also be conducting a humanitarian effort to provide food, water, and other supplies to the patients and civilians in the hospital compound.
Pia tutafanya juhudi kutoa chakula, maji na vifaa vingine kwa wagonjwa na raia katika eneo la hospitali. Hakuna wajibu kwa wagonjwa na wahudumu wa afya kuhama hospitalini, lakini kutakuwa na njia kwa raia wengine kupata huduma za hospitali.
There is no obligation for the patients and the medical staff to evacuate the hospital.
Tunatoa wito kwa magaidi wote wa Hamas waliojificha hospitalini wajisalimishe mara moja.
But there is and will be a passageway for other civilians to exit the hospital.
Vituo vya matibabu havitakiwi kutumiwa vibaya kwa ugaidi.
We call upon all Hamas terrorists hiding in hospital.
Hamas lazima iwajibike.
Sir, Hamas must be held accountable.
Na hayo yakijiri, mkuu wa shirika la kijasusi la Israel anatarajiwa kufanya mazungumzo na wapatanishi wa Qatar na Misri nchini Qatar baadaye leo kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza. Afisa wa Israel amesema kuwa chifu mkuu wa Mossad David Barnea atajadili pendekezo la kusitisha mapigano ya wiki 6 ambapo mateka 40 wataachiliwa.